Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Tena tunasubiria. Ndugu mtazamaji wa Ushindi Msalabani TV, hiki ni kipindi cha Saa ya Ushindi Msalabani Duniani, na mimi ni mchungaji Peter Bujari, kiongozi wa madhabahu ya Ushindi Msalabani, na leo tena katika kipindi maalum niko na Askofu Ibrahim Sabuni, na kuomba uwasalimie watazamaji wa Saa ya Ushindi Msalabani.
Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wa Saa ya Ushindi Msalabani. Mungu awabariki sana.
Askofu, nakuomba useme neno kwa ajili ya mtazamaji ambaye ana hofu moyoni mwake. Mwambie neno kwa ajili ya Bwana amtie nguvu.
Mimi naomba unayetutazama na unayetusikiliza, ondoa hofu. Yuko Yesu aliyetwaa mizigo yetu, aliyetwaa magonjwa yetu na huzuni zetu. Kwa hiyo naamini ukimtazama, ukimwangalia, ukimwamini, hofu na mashaka na huzuni zitakwisha.
Amen. Mwanadamu saa zingine anaishi katika mambo yanayomzidi uwezo na anaamini atayaweza, lakini Yesu alisema, njooni kwangu ninyi nyote mnaoelemewa na mizigo, mnaosumbuka, nitawapumzisha.
Naam.
Kama tunaamini Yesu atatupumzisha, hata tupitapo katika shida hatuogopi, kwa sababu tunaye yeye mkuu kuliko vitu vyote.
Naam. Kweli.
Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Saa ya Ushindi Msalabani. Sehemu iliyopita tulikuwa tunaongea na mgeni wetu Askofu Ibrahim Sabuni, na alituambia alipata ajali pale mahakama ya rufaa, akapoteza fahamu. Alikuja kujitambua miezi miwili baadaye. Huyu ni mtoto aliyezaliwa katika wilaya ya Geita, sasa hivi mkoa wa Geita, ambaye alipewa jina la nimeshasahau Kisukuma kile, Mungu kifo.
Naam. Mungu, yaani kifo au kilio.
Lakini Mungu alimshika mkono na akamuongoza, na hivi leo miaka 63 baadaye anahubiri Injili. Yeye ni kiongozi wa makanisa ya Jesus Ark International Ministry na yako maeneo mengi Tanzania. Yuko na makao makuu katika wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam. Na kama utapata kufika Kigamboni, usisite kwenda Jesus Ark International Ministry, madhabahu ya Safina iko pale Mnadani.
Naam.
Na leo tunataka kuendelea na ushuhuda wetu pale pale tulipoishia. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, usisahau pia kulike, na kama una swali uliza pale kwenye comments, na tutarudi na majibu kwa maswali ambayo utauliza. Na ikiwa unahitaji maombi au kuombewa, tafadhali piga namba ya simu ambayo inaonekana hapo kwenye kipindi, na watumishi wa Mungu wataipokea nao watakuombea. Tunataka kuendelea pale. Bishop Sabuni, ukapoteza fahamu, ukaja kutambua baada ya miezi miwili.
Naam.
Bila shaka mke wako bado yupo, anapendeza vizuri sana, na bila shaka alikuambia kilichotokea.
Mke wangu bado yupo, anapendeza sana, ni kama msichana.
Hebu tusimulie, walikuambia nini kilichotokea?
Kwanza kabla ya kuniambia, baada ya kugongwa, nakumbuka kwamba sijui kama ilikuwa maono au nilikuwa safari, nilistukia nikiwa na mtu mpole sana, mzuri sana.
Ndio.
Alinishika mkono akaniambia twende ukasubiri treni. Tukaenda naye, tukaenda mpaka sehemu moja tambarare. Akaniambia kaa hapa, itakuja treni ikubebe. Baada ya kukaa hapo, haikupita hata dakika mbili, treni nikasikia inanguruma kwa nguvu sana, lakini haikuja wala sikuiona. Ikapita pembeni yangu, ikasimama wima na mimi, lakini sikuiona. Nikasikia watu wanapanda, wanawake kwa wanaume na watoto na watu wote. Nasikia tu makelele, watu wanaingia kwenye treni. Hatimaye ikarudi ilikotoka.
Okay.
Baada ya kurudi tu hivi, yule bwana akarudi akaniambia, nikamwambia mbona haikuja hapa sasa treni? Akacheka. Baada ya kucheka akaniambia twende huku. Sehemu ya kwanza aliyonionyesha, alipeleka kwenye nyumba moja ambayo kwa kweli niliumia sana rohoni. Alipeleka kwenye nyumba ya watoto wadogo wa kike, wanalelewa na wanawake wakubwa kidogo, watu wazima, wanawalea wale watoto. Nikamuuliza, Wengi namna hii. Akaniambia hawa ndio wanaofundishwa roho za ukahaba huko duniani. Iliniuma sana.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanafundishwa roho za ukahaba, na hawa bila shaka ndio makahaba walioko hapa leo.
Za ukahaba,
Kwa hiyo kumbe kahaba ni roho.
Ni roho.
Kwa hiyo mtu anaweza akawa hapendi, lakini kwa sababu ana roho ile akajikuta anafanya.
Ndio.
Kumbe kama ni kahaba anahitaji kuombewa ili roho ya ukahaba iondoke.
Naam.
Karibu tuendelee.
Baada ya kutoka hapo akanipeleka kwenye jumba moja kubwa sana. Nikakuta watu wengi sana, wengine wanakunywa pombe, wengine wanacheza mziki. Yaani mle ndani kuna harufu mbaya, sigara na pombe, yani palikuwa pabaya sana. Nikasema hawa watu vipi? Sema ndivyo mnavyofanya huko duniani. Iliniuma sana kwa kweli.
Huko ndivyo mnavyofanya huko duniani.
Ndivyo.
Mtazamaji wa saa ya kipindi cha Ushindi Msalabani TV, kipindi maalum, niko na Askofu Ibrahim Sabuni wa makanisa Jesus Ark International Ministry. Anasema alipozimia kuna mambo alikuwa anaona huko. Moja, anasema alipelekwa kwenye jumba bovu, sigara, pombe, ulevi, akaambiwa hivi ndivyo tunavyofanya duniani.
Naam.
Inawezekana unanisikiliza kwenye kipindi hiki na unaishi maisha hayo, unaishi maisha ya ulevi, unaishi maisha ya sigara, na saa nyingine unaona kwamba haya ndiyo maisha. Sikiliza mpendwa, nikwambie kwamba iko siku ambayo utaulizwa kule duniani ulikoenda ulifanya nini. Kumbuka mfano wa tajiri mmoja anasafiri, naye anaita watu wake, anawapa talanta, wengine mmoja anampa talanta 4, mwingine anampa talanta 2, mwingine talanta 1, na kisha tajiri akasafiri. Na aliporudi anawauliza, nipeni talanta, mmezalisha kiasi gani? Mmoja anasema katika talanta 4 nimezalisha zingine 4 zimekuwa 8. Mwingine katika talanta 2 zimeongeza. Mwingine mmoja akasema sikuifanyia kazi, niliitunza, maana nilijua wewe wavuna usipopanda. Yesu akasema ndivyo itakavyokuwa, kwa maana ninyi mmepewa vipawa. Ile kitabu cha Efeso sura ya 4 anasema yule aliyeshuka mpaka kwenye moyo wa nchi ndiye aliyepanda, naye akawapa watu vipawa. Mungu amekupa kipawa na anataka ukitumie, na atakuuliza siku ile ya mwisho, je, ulikitumia kipawa kufanya nini? Basi mtumishi anatuambia akaonyesha jumba ambalo lina watu walevi na kadhalika na kadhalika, na akaambiwa hivi ndivyo mfanyavyo kule duniani. Kama wewe ni mmoja wapo, hii ni saa yako ya kutubu, ni saa yako kumwendea Mungu, ni saa ya kumtafuta Mungu, mwambie Mungu, niko hapa, nitazame na mimi. Bishop, karibu tuendelee.
Baada ya hapo alinichukua tena akanipeleka mahali pana ardhi nzuri sana, halafu pana maji kama ya bahari, yametulia, mchanga mweupe. Kwa kweli sijawahi kuona eneo kama lile katika maisha yangu. Tulikuwa wawili tu na yeye. Nilipoinua macho juu nikamuona mtu mmoja amekaa, mtu mzima, amekaa ametulia, wala hakuwa na shughuli na sisi. Nikatamani sana, alikuwa amekaa juu kama hewani hivi, yani amekaa tu kwenye kiti chake, kwenye kiti kabisa. Sasa nikawa natamani, nikamuuliza huyu hapa amefikaje pale? Kwa kweli hakunijibu, hakunijibu kabisa. Nikawa natamani niende pale, lakini sikuona njia ya kwenda pale. Baada ya muda niliona tu kama nimebaki mimi na ule mchanga na ile sehemu, yule mtu ambaye amekaa hapo, yeye sikumuona tena. Lakini baada ya muda akaja akanichukua akaniambia twende huku tena.
Alikuwa anakupa tour.
Alikuwa ananipa tour, twende huku tena. Basi tukaondoka pale. Tulipoondoka basi ilionekana tu kama alikuwa ananisindikiza, ndipo nilipojikuta nimepata fahamu. Maana siku hiyo nilipopata fahamu, mke wangu alikuwa ameniletea matunda kula ndani ya nyumba nilipokuwa nimelala hapo kitandani. Sasa
Ulikuwa nyumbani ama hospitali?
Nilikuwa nimeshatoka hospitali.
Okay.
Muhimbili. Kwa hiyo nilikuwa nyumbani tu, nilikuwa nimeambiwa nisikae karibu na simu wala redio wala chochote, nikae mahali pa kimya. Kwa hiyo nilikuwa kitandani tu, na nilikuwa mara nyingi kwa kweli sikuwa natembea, yani kwa hapo tu kama nipo tu hapo.
Siku hiyo niliyopata fahamu, ameniletea matunda, nikamuuliza mke wangu, mke wangu, hapa tuko wapi? Alikimbia akasema leo baba amesema, maana hata kusema nilikuwa sisemi. Akawaambia watoto wangu kwamba leo baba amesema. Baada ya pale tena nikapoteza fahamu.
Hapo ndio umeweza tua kwanza kule mbinguni, ukarudi ukauliza hapa tuko wapi, alafu ukaondoka tena.
Nikaondoka tena. Nikaondoka. Kesho yake tena asubuhi ufahamu ukarudi tena. Uliporudi nikaangalia dirishani, nikaona ni dirisha la nyumba yangu. Nikaangalia pale napoweka koti, nikaona koti zangu zile. Sikuuliza tena. Baadaye nilimuuliza mke wangu kwamba je, hii hali mbona nimelala kitandani, kuna tatizo gani? Akaniambia kwamba wewe ulipata ajali ya kugongwa na gari, kwa hiyo hapa sasa hivi ni miezi zaidi ya miwili umelala kitandani. Ulilala Muhimbili, baadaye umerudishwa hapa nyumbani. Huu ni mwezi wa 3 uko kitandani. Kwa kweli kwa sababu akili hazikuwepo sana, sikushangaa wala sikuona, niliona kama kitu cha kawaida. Sababu kwanza wakati nazungumza naye nikajicheki kama na maumivu, sikuwa na maumivu mahali popote.
Okay.
Yaani nilikuwa nimekwisha pona, mwili wote ulikuwa umepona, sikuvunjika, nilipasuka jicho, alafu ubongo ulitikisika. Madaktari walisema hewa iliingia kwenye ubongo, na hivyo ndio nilivyoathirika navyo. Lakini kwa kweli namshukuru Mungu kwamba mpaka napata fahamu sikuwa na tatizo lolote tena. Nilirudi nikiwa mnene sana. Labda kingine, nilipokuwa pale hospitali, pamoja na shida yote niliyokuwa nayo, macho, uso ulikuwa umevimba mno, nilikuwa siwezi hata kuona. Kilichowashangaza madaktari kwamba ilipokuwa inafika saa 8 usiku nilikuwa naamka kuombea kila mgonjwa, nashika ule mti wa drip, alafu natembea naweka mkono juu ya wagonjwa.
Saa 8 usiku.
Mpaka walipokuja watu wa kusalimia daktari, madaktari na manesi waliuliza huyu ni mtu wa namna gani? Wakawaambia kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, ameokoka. Anafanya nini? Anasema tunamuona anafanya mambo ya ajabu kila inapofika saa 8. Anaamka na kuanza kuweka mikono juu ya wagonjwa. Japo mimi sikuwa nafahamu wowote, na hata wanapokuja wananiona siwezi hata kutembea, lakini saa 8 nilikuwa naamka na kuanza kuombea wagonjwa.
Ulikuwa unajua.
Ndio hilo mtumishi wa Mungu.
Mambo makubwa ambayo Mungu anatenda. Kama unajiunga na kipindi hiki sasa, hii ni Ushindi Msalabani TV na hiki ni kipindi cha Saa Ushindi Msalabani, kipindi maalum. Leo niko na Askofu Ibrahim Sabuni, mchungaji wa madhabahu ya Jesus Ark International Ministry. Mimi ni mchungaji Peter Bujali wa madhabahu ya Ushindi Msalabani, na leo tunaendelea na sehemu yetu ya ushuhuda. Anatusimulia alipata ajali miaka 5 kama iliyopita hivi, akapoteza fahamu kwa miezi 2 akiwa hospitalini. Mwezi wa 3 ndio alianza kupata nafuu, kujitambua, na leo yuko mzima kama unavyomuona. Usisahau kwamba huyu ni mtoto aliyezaliwa na waliomtangulia wote wakafariki, na yeye akapewa jina la Mungu.
Naam.
Msiba, Mungu Msiba.
Mungu.
Lakini leo Mungu amemjalia, amemshika mkono. Leo ana miaka 63, anahubiri Injili, amepita katika njia nyingi, ametoa msisitizo wa vitu ambavyo vimetokea kwenye maisha yake, mambo ambayo Mungu amefanya kupitia mkono wake.
Naam.
Ukirudi nyuma ukaangalia sehemu zilizopita, utapata kushuhudia mwenyewe. Yuko na kanisa la Jesus Ark International Ministry katika wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam. Na kama utafika Kigamboni, basi usisite kufika kwenye kanisa lake kwa ajili ya maombi na kwa ajili ya huduma zinginezo kama itakupendeza. Na ziko simu zinapita hapo kwenye screen yako ya simu ama kompyuta ukiwa unatazama. Na kama una jambo lolote kwa ajili ya kuombewa ama kama una swali, tafadhali andika hapo kwenye comment, nasi tutakaporudi tutajibu maswali yako yote. Kipindi hiki kinakuletea simulizi mbalimbali za kusisimua na maisha ya watu ambao wameyapitia, na Mungu akatenda mambo makubwa sana.
Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kutupa maoni yako juu ya vipindi ambavyo ungependa kusikiliza siku zijazo. Mtumishi, naomba uwaage wasikilizaji kwa ushuhuda wa leo. Tutaendelea siku nyingine, labda una cha kuambia watazamaji wetu.
Amina. Mimi watazamaji, naomba niwaage kwamba hebu mwaminini Mungu. Mungu yupo na Mungu anatenda miujiza kile inapoitwa leo. Ninaomba kwa kweli na kwa moyo wangu wote na kwa upendo wangu wote kwamba mwaminini Yesu, yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtakuwa wazima, mtakuwa salama, mtapita kwenye njia iliyonyoka katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Ndugu mtazamaji, tunakushukuru kwa kuwa nasi katika ushuhuda wa leo. Nilikuwa na Askofu Ibrahim Sabuni wa kanisa la Jesus Ark International Ministry, na mimi ni mchungaji Peter Bujali wa madhabahu ya Ushindi Msalabani, na hii ni Ushindi Msalabani TV, na hiki ni kipindi cha Saa ya Ushindi Msalabani, kipindi maalum. Nilikuwa nakupa ushuhuda wa Askofu Ibrahim Sabuni.
Amen.
Tuonane siku nyingine tena katika kipindi kama hiki cha ushuhuda wa kusisimua, wa kujenga maisha yako. Na Mungu akulinde na uwe na amani ya Bwana. Asante sana.
Amen. Asante sana.
Eh.